Okay, nataka pia tupo mwezi wa Ramadhani. By then pia kabla ya huu mwezi wa Ramadhani, wengi tulitegemea kwamba kwa sababu Diamond Platnumz yeye mwenyewe aliwahi kusema kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba before mwezi wa Ramadhani haujafika atatubless album ambayo itakuwa imecontain nyimbo za Bongo Flava 2, na baadaye pia akasema kabla ya album huenda ataachia remix ya wimbo wa Holiday ambapo humo ndani yupo Mnyamwezi Rick Ross pamoja na Harry Harrison yule South Africa ambaye anafanya poa sana kwenye muziki wa mapiano.
Oh yeah. Oh yeah.
Unahisi vitu gani ambavyo vinaweza kuwa vimesababisha Diamond Platnumz asi drop album?
Actually nadhani ni strategic. Unajua Wasafi ni lebo kubwa na wana strategic zao, wana namna ambavyo wao wanapanga, ikifikia time waga wanaga jambo ndogo wale jamaa.
That's true.
So sisi tunasubiri album ije. Kama Kapuyanga sisi tunakosoa. Yani sisi tupo kwa ajili ya kuzungumza. Kama kafanya kitu kizuri si we support. Kwa nini tusimsupport Biggie? Ila kama kakosea kateleza sisi tunaponda ili ajifunze. So in case kama hajaachia album, maybe baada ya Ramadhani anaweza akaachia, kwa sababu unajua huu ni mwezi mtukufu, tunauheshimu sana, tumefunga naye pia Biggie kafunga. Kwa hiyo tunategemea maybe after Ramadhani anaweza akaachia Bakola. Yeah, so mimi kwenye swala la Diamond kwenye kuforce sinaga kipingamizi, ila akikosea tunamkosoa, akipatia tuna support. Oh yeah.
That's always we are.
Oh yeah.
Okay, nataka pia tuzungumzie hapo hapo. Before mwezi wa Ramadhani pia alituahidi kwamba huenda atafunga ndoa na mpenzi wake Zuchu.
Zuchu.
Hivi tutaendelea kudanganywa na huyu Diamond mpaka lini jamani?
Nimeona, unajua mimi inafikia mimi always nasimama kama kaka yake Zuchu. Kuna wadada nimeona wana trend wanamzungumzia Zuchu. Zuchu sio nini nini nini. Wasifanye hivyo, oh my God. Mimi naumia yani, wasifanye hivyo. Oh my God. Yani hadi machozi anataka kunitoka. Yani unajua inafikia point mi Zuchu ni yani namuonea huruma sana. Yani I feel like she's my sister, umeona bana, alafu venye ambavyo anavyomuattack na nini mitandaoni, wadada wenzie wanamchukulia kawaida, lakini she's very respected. Ni mwanamke kama wao walivyokuwa wanawake. Unajua keki ya Diamond kila mtu anaitamani, hata wanawake wanamzungumzia Zuchu vibaya, wanaitaka hiyo keki ya Diamond. So believe or not believe, Diamond atamoa Zuchu. Atamoa, no way out, atamoa. So na sisi always tunamuomba Mungu kwa sababu marriage ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu analipenda.
That's true.
So tunamuomba Mwenyezi Mungu ambariki Diamond amoe Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa anatakiwa sana, anazungumziwa sana vibaya. Hata juzi kuna clip ya wadada ina trend mtandaoni, wanamzungumzia Zuchu, oh sio nini nini nini.
True that.
So Zuchu aendelee kusimamia misimamo na tunamwombea dua Diamond amoe Zuchu, na believe atamuoa na itakuwa ni ndoa nzuri, itakuwa ndio ni ndoa bora, na Mwenyezi Mungu anapenda sana watu wafunge ndoa ili waje kupata watoto, au vipi bana, watoto ambao ni watoto wako kwenye ndoa. So Diamond atamuoa Zuchu, trust me.
Jana nilikuwa nasikiliza interview ya Darassa CMG, alikuwa anafanya interview pale Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch. Akasema kwamba kuna namna kama kuna utofauti katikati yake na baadhi ya rappers kutoka nchini Tanzania wamekuwa wakimcompete, na akataja majina kwamba kuna Billnass pamoja na Gina Koala. Akasema kwamba by that time pia aliwahi kuingia, Billnass alimpigia simu akaingia studio kufanya ngoma, mshikaji akachukua muda wake wakatengeneza wimbo pale wa pamoja, lakini mpaka sasa hivi huo wimbo haujatoka. The same time pia Jinako pia aliwahi kumtext wakaingia studio wakarekodi wimbo, mpaka sasa hivi wimbo haujatoka. Kwa maelezo yake anasema kwamba ni kama hawa watu sasa wanamcompete, yani kwamba anasema Darassa si ndo siku zote waga anatajwa kwamba ni rapper noma, sasa ngoja tuone atafika wapi. Hichi ambacho huenda kinaendelea, labda wasanii kuendelea kujitengenezea zile competition baina wao wenyewe, kinaweza kaa pia ni moja kati ya kitu ambacho kitatupeleka mbali kwenye kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika mbali na tunakuwa excited kwa kitu ambacho kinafanyika.
Ushindani. Ushindani ni mzuri, hakuna game ambayo haina ushindani. Umeona bwana, watu lazima washindane. Lakini Darassa ni rapper mzuri, lakini sio international rapper. Hapana. Ni rapper wa Tanzania.
Why not? Why not?
Kuna mziki anaofanya hawezi kumpeleka international.
Anafanya rap ya kibongo bongo, anataka abadilike rap.
Hichi ambacho sasa wanakiweka wasanii kucompete baina yao wenyewe kinaweza kaa kinaleta chachu yoyote pia.
Akiongezi chochote brother, yani kwamba sisi tunataka mkashindane na huko nje, so hapa unashindana na nani bana? Wewe Darassa ukashindana na Billnass, mnatafuta nini sasa? Tokeni mkashindane na nje huko. Yani kama wewe ni noma, tengeneza muziki. Kwa sababu wewe unaujua, kama unaujua muziki, tengeneza muziki uende international. Tengeneza muziki unaishia unaenda huko Kigoma si wapi? Hapana, ushamaliza, hamna asiyekujua Darassa.
Hatari.
Yeah, so hivyo bro.
Na ikawe heli.
Allahumma amin. Kabisa.
Sasa hivi jana nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikaona video ambazo zina trend sana pia, Mwijaku ameposti Ramadhani ya kwanza Hamisa Mobetto kwenye maisha ya ndoa na Aziz Ki.
Ndio.
How was it, my brother?
Actually it was nice, lakini sasa isiwe too much sasa. Sio analishana na nini? Sasa inafikia time inakuwa kama kero sasa. Inatosha basi. Yani kwamba bana soma kamera manini.
Watu wana show love lakini.
Yani ndoa, unajua ndoa ni kitu ambacho kinaishi. Ndoa ni kitu ambacho kinaishi, yani sio leo wala kesho wala kesho kutwa. So vitu vingine inabidi wasifanye show off sana. Hapana.
That's too much.
Yani imekuwa too much sasa, ifikia point kwamba da sasa sio analishana sio nini. No, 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 no. So Hamisa Mobetto my sister, huyu ashakuwa mume wako na mna safari ndefu sana sana. Ndoa ina mikiki mingi ujue. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa sio kunyweshana uji, sisi tupo kwenye ndoa unajua. Yeah, unajua.
Tupo kwenye ndoa babangu.
Baba mimi niko mzee, ndoa ina mambo mengi, watu hawajui tu, mikiki ni mingi. Kwa hiyo hizo mambo ambazo mnazozifanya bado safari ndefu, acheni hizo show off bana.
Kinyamwezi.
Acheni show off bana. Misa, achana na hizo mambo bana za kunyweshana uji, si vitu gani, achana na hizo mambo bado. Umeona watu waje wanywe, kama unafutulisha futulisha mambo ya makamera sio mna, hapana bana, sio kweli. Bado mna safari ndefu. Kwa hiyo mnabidi mtulie, cha kufanya kumuomba Mwenyezi Mungu awabariki ndoa yenu iwe ya kheri, lakini mambo mengine kwa too much. Sasa mimi vitu vingine vinatokea, mimi inakuwa too much, sio vizuri bana.
Tumezungumza mengi kuhusiana na tasnia ya burudani, muziki, the way ambavyo una roll up sasa hivi Tanzania.
We.
Let's go straight to the comedy.
Oye.
Tasnia ya comedy pia nayo ime take over sana Bongo, na tumeona comedians wamekuwa wengi sana.
Oye.
Mwezi wa pili tarehe 22 ilifanyika tamasha la kwanza, tunaweza tukasema hivyo, la ugawaji wa tuzo za comedy Tanzania, Tanzania Music, Tanzania Comedy Awards. Na zile tuzo zilizua mambo mengi sana.
Oh yeah.
Kuna watu wengine wakawa wanasema bana, kuna watu wengine ni kama wamependelewa kupata hizi tuzo, lakini pia watu wengine ni kama hawakustahili kabisa. Nataka tuende straight hapo. Unahisi vitu gani ambavyo wewe uliviona unahisi kabisa hivi vipo sahihi, lakini pia hivi hapa kabisa ni kama walifanya sadaka lao?
Waliopata wamepata. Mimi naona kwambia kabisa kwamba ugawaji wa tuzo ulikuwa fresh. Mimi I was there, nilikuwa nafuatilia vizuri, niliona kabisa kila kitu kimekwenda vizuri. Waliopewa wana deserve. Wana deserve kabisa kuwa rewarded. Lakini ambao hawajapewa ni undeserved. Undeserved kabisa. Kwa hiyo wanatakiwa, unajua kuna comedian wa mtandaoni, afu kuna comedian wanachekesha, una kabisa unacheka. Wewe ukimnyima tuzo Tex Dula umpe nani? Umpe nani? Umnyime tuzo yule dada anaitwa Naila, umpe nani?
Neila.
Umnyime, yani kuna watu kabisa ni wana deserve kuwa rewarded, kuna watu ambao ni undeserved kuwa rewarded. So wanatakiwa waendelee kuongeza bidii. Kesho kesho kutwa watakuja kuwa noma, lakini ambao hawajapewa tuzo sio noma, ni wa kawaida. Instagram zinawadanganya, uongo.
Hebu nitajie, tumalizie hivi, nitajie top 4 comedians wako ambao unahisi kabisa hawa ni bora kwa hichi kipindi ambacho sasa hivi tupo sasa hivi kwenye hii generation ya comedy Tanzania.
Balls. Okay, namba 1 Tex Dula. Namba 1 Tex Dula. Namba 2 ni yule mzee yule wa Mbeya anaitwa Eliudi.
Eliudi.
Noma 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 noma. Namba 3 unakuja unampa bidada yule pale, nani, Naila. Namba 3. Namba 4 umeniambia 4. Namba 4, namba 4, namba 4 inakwenda kwa mwanangu anaitwa Side Side.
Oh my God.
Yeah, Side Side. Yuko vizuri sana.
Na anafanya poa sana sasa hivi. Make headline na siku ile tuliambiwa yeye ndo alikuwa man of the show.
Anafanya poa sana. Yeah, yani he is good, anajua kuchekesha, umeona bana, anajua kuongea.
So pia wachekeshaji jifunzeni Kiingereza. Na sio wachekeshaji tu, hata wazungumzaji hamjui kuongea Kiingereza, hamjui. Weni inapokuja swala unaenda international, unajua umeenda labda South Africa, ongea Kiingereza. Sasa unakuwa mzungumzaji hujui kuongea Kiingereza? Hapana, jifunzeni Kiingereza. Makomedian jifunzeni Kiingereza. Wazungumzaji jifunzeni kuzungumza Kiingereza. Yaani kama mnataka njoeni tuwape darasa kabisa.
Imeisha.
Mimi siwezi sijisifii sana, lakini mimi huwezi kunifananisha na msemaji yoyote. No. Man, I'm a good speaker.
Oh my God.
Actual, man, I know how to speak. I know how to speak. Yani najua kuongea, najua yani na confidence, najua kuongea Kiswahili vizuri, najua kuongea Kiingereza, unaelewa vizuri grammatical, yani niko vizuri. Kwa hiyo usinifananishe na mzungumzaji yoyote kina nani nani. No, no, no.
Total.